Miaka 2 baada ya kampuni ya uchimbaji mafuta ya Tullow kusitisha oparesheni katika maeneo ya Lokichar, Turkana Kusini, shirika la wakazi wa Kapese wanaoishi karibu na visima vya mafuta na ambao walikuwa wakinufaika na mradi huo limeitaka serikali irejelee shughuli za uchimbaji mafuta ili jamii ya Lokichar iendelee kunufaika. Cheboit Emmanuel ana taarifa zaidi kuhusu masaibu ya wakazi hao kwa sasa.
Tangu uchimbaji wa mafuta uanzishwe hapa na kampuni ya Tullow miaka 10 iliyopita, wakazi wanaoishi maeneo kando kando ya visima vya mafuta wamejitokeza kuelezea walivyofaidika.
We had one family benefited from rental residential house with rental rooms, and which has actually been completed. And we also had one family establishing a petrol station project, which is now earning them income, and they are able to realize the income on their own, and they are able to plow it back to support their education.
Ardhi ya Kapese iliyoko na uwanja mkubwa wa ndege maarufu ACS ilikuwa kitega uchumi. Walikuwa wamekodisha na kuingia katika mkataba na kutoza kila mfanyikazi aliyelala mle ndani dola kadhaa. Kwa muda wa miaka 5, Kapese Charitable Trust ilikuwa imeweka jumla ya shilingi milioni 125 kwa hazina yao.
We are there for the community. We supported the community by giving them through local content, whereby we are able to contract local contractors for our projects, because we would like to build economic power at the household level and the community level. So as a Kapese Trust, we are a resource bag for the community.
Kusitishwa kwa operesheni ya Tullow Turkana kwa miaka 2 sasa kumesababisha shirika hili la Kapese Trust Fund kukosa kushughulikia wanafunzi inavyohitajika.
Our projects focus on education, integrated livelihoods, peace building, environmental conservation, and also economic empowerment.
Kampuni ya Tullow inapojiandaa kurudi, wakazi wa Turkana wametakiwa wasianze kupinga mradi kwa kufunga barabara na kugoma kama ilivyokuwa ikishuhudiwa awali wakitaka kunufaika. Kufikia sasa zaidi ya milioni 50 iliyotoka kwa kodi ya uwanja wa ndege na vitanda imetumika kuanzisha biashara ndogo ndogo kwa familia 64 Turkana Kusini na Turkana Mashariki.
That if we support this oil operation, oil work, then the benefits that they will accrue, beside the benefits that will come as a result when the oil will be sent, but the social benefit that will be able to come will be of importance to them.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lokichar, Turkana Kusini.